Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jana tumepata ushuhuda mzuri hapa kwamba neno ni nini? Ni sauti ya Mungu. Unaona hiyo? Sasa nikasema hata mjinga anaelewa kabisa kwamba neno ni sauti ya Mungu. Kwamba kumbe ninaposikia sauti inayomtaja Yesu, ni lazima najua kwamba kila anayelitaja jina la Bwana na aache uovu wake. Sasa liwe linatajwa, Paulo akasema liwe linahubiriwa kwa unafiki, liwe linahubiriwa kwa kweli, lakini injili inahubiriwa. Sasa inatokana wewe mahali ulipokuwepo. Maana kila mmoja ni mahali pale alipo. Hapo ulipo una ufahamu gani napo? Yaani ufahamu. Unajua ninapenda sana kucheza na ufahamu kwa sababu haya mambo yanahitaji ufahamu. Maana akasema ukiyafahamu tu haya Mungu anakupa akili. Si unaona? Kumbe kama hamna ufahamu hata akili zinakuwa hazikutoshi. Lakini ili akili zikutoshe lazima na ufahamu uwepo. Kama hakuna ufahamu ina maana akili zitakuwa hazikutoshi. Kwa sababu ufahamu ni mtendaji. Yaani katika mwili wako ufahamu ndio mtendaji mkuu. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya kitu isipokuwa kutumia ufahamu wako wewe. Hata hapa ninaposema ina maana Mungu lazima acheze na ufahamu wangu. Yaani vile ninavyoelewa. Ninaelewa nini? Anasema nini? Na mimi natakiwa niseme nini? Sasa anapoliachilia neno kwenye moyo wangu, ina maana ufahamu wangu lazima ukamate lile neno. Ili lile neno na mimi nililete kwako kama vile jinsi ilivyokusudiwa. Kwa sababu Mungu hawezi kufanya kitu chochote kama hajafungua mbingu. Lazima kwanza mbingu ifunguke. Kwani si umesikia akasema mbingu zikawafunukia. Akasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Ina maana lazima mbingu zifunguke. Hata Stefano alipokuwa anapigwa na mawe aliona mbingu zikifunguka alafu akamuona Yesu. Maana yake haliwezi kufanyika neno lolote kama mbingu hazijafunguka. Mbingu ndizo zinazotoa kila kitu. Na mbingu kumuumba Mungu mwanadamu, maana yake ni kwa sababu huyu mwanadamu ameweka ufahamu ndani yake. Sasa Mungu anapotaka kufanya kitu, lazima kwanza ufahamu wako unaelewa nini. Kama unataka Mungu akutumie kwa viwango vikubwa, kama unataka kumwelewa Mungu kwa undani na kwa uhakika, fahamu zako zipange kwenye yale unayoyasikia. Usimtazame mtu wala usimuone mtu. Unatakiwa umuone Mungu peke yake. Unafikiri ni kwa nini Yesu alisema aliyeniona mimi amemuona Baba, na aliyemuona Baba ameniona mimi? Yaani kuonyesha kabisa kwamba hawapishani. Ukimuona Yesu umemuona baba yake. Ukimuona baba yake Yesu umemuona Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ina maana na sisi tumeumbwa katika Roho Mtakatifu. Tumeumbwa katika utatu. Ina maana na sisi ni sehemu ya utatu ule wa mbinguni. Haleluya. Kwa sababu hauwezi kufanya kazi. Mungu hawezi kufanya kazi bila kumtumia mwanadamu. Hawezi kutumia mnyama. Akimtumia mnyama anafanya muujiza. Haleluya. Lakini lazima amtumie mwanadamu. Na huyo mwanadamu hamtumii tu, lazima kuna roho iliyokuwa ndani yake. Kumbe basi huishi mtu, anaishi Yesu mwenyewe ndani ya mtu. Haleluya. Ndio maana nikasema kwamba sisi kwa asili yetu ni Adamu. Usifikiri kwamba Yesu ndiye Adamu. Mwanadamu ndiye Adamu. Lakini baada ya hapo tena, baada ya huyu mwanadamu, maana yake tayari kageuka, sio katika damu na nyama tena, bali ni katika roho. Sasa katika roho hakuna mwanadamu tena. Kwa maana katika roho ina maana kuna Kristo. Haleluya. Kwa sababu ndiye anayeishi. Sasa kama maisha sio ya kwako, anayeishi ndio mwenye jina lake. Haleluya.
Na wewe yule anayeishi ni yule anayekaa ndani yako. Unajua hapa kuna ka process kidogo unakana kupitia hapo mpaka ufikie mahali kile ninachokisema mtu ukielewe. Kwa sababu lazima upachambue sana hapo. Yaani kupachambua kwake ni kuweka mwili pembeni na roho pembeni, ili ujue maana yake halisi ya kile kinachoongelewa. Ndio maana siku moja nishai kufundisha kwamba hapa mtu hafi. Yaani yule mtu mwenyewe hafi. Yaani mtu kama mtu mwenyewe hafi. Wewe ushamuona mtu yule anaitwa Yesu amekufa? Haleluya. Sasa kama Yesu hakufa, yuko hai, ina maana hata mtu anaitwa wewe, anaitwa mimi, hafi. Kwa sababu mwili wako wewe ni udongo. Halafu unarudi wapi? Kwenye udongo. Sasa si udongo kwa udongo. Yaani hapa kinachokuja ni kwa sababu tu mtu ana akili na ufahamu wa kuelewa mabaya. Lakini mtu angekuwa anaelewa mema tu, asingejua mabaya ni nini, yaani vibaya ni nini. Paulo akasema vizuri, akasema Torati isingesema kwa habari ya dhambi, na maana dhambi isingejulikana. Lakini dhambi imejulikana kwa sababu ya Torati. Haleluya. Ina maana dhambi imejulikana kwa sababu ya Torati. Sasa kama Torati isingesema usiue, nani angejua kwamba kuua ni dhambi? Lakini imesema, na ndio maana wakawekewa zile amri 10. Sasa tukisema tuuchambue mwili, tunauweka pembeni mpaka uone kwamba kumbe mwili si kitu, si chochote. Halafu ndipo utakapojua kabisa kwamba hala, kumbe wewe hilo jina lako unaloitwa hilo, ina maana sio mwenyewe, sio huyu wa juu. Haleluya. Sio huyu wa nini? Sio huyu wa juu. Hilo jina la kwako wewe unaloitwa, unafikiri aliyeandikwa mbinguni ni huyu unayemuona huku juu? Aliyeandikwa mbinguni ni yule aliyekuwa kule ndani. Ndio maana nikakwambia kwamba Yesu akasema kule mbinguni, na tufanye mtu. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Sasa huyo mtu aliyeumbwa sio mtu wa kimwili, ni mtu katika roho. Huyu wa nje ina maana ni wa udongo. Kama ushii kusikia kwamba jinsi alivyo wa mbinguni ndivyo walivyo wa mbinguni. Ndio maana Mungu anatutazama sisi hapa, ina maana hatutazami kwa sura ya nje, yaani hatutazami katika miili, anatutazama katika roho. Maana wa udongo ni wa duniani, jinsi alivyokuwa wa duniani ndivyo walivyokuwa wa duniani. Haleluya. Maana yake kuonyesha kwamba jinsi baba yako alivyo na wewe ndivyo ulivyo, na jinsi baba yako si wa duniani, na jinsi Mungu alivyo na wewe ndivyo ulivyo. Na ndio maana wewe ulichukua sura ya baba yako. Baba yako ni wa udongo na wewe mwenyewe ni wa udongo. Sasa yule wa mbinguni na yeye amechukua sura ya roho, maana baba yake ni roho. Haleluya. Sasa kwa namna hiyo na kwa jinsi hiyo tukaambiwa kwamba kumbe duniani ni wapitaji tu, lakini sisi wenyeji wetu ni wapi? Ni mbinguni. Juzi nikawafundisha hapa mwezi sijui wa 8 wa 9 sijui, nikawaambia sisi sensa yetu haiko duniani tena, sisi tunahesabiwa mbinguni, ndio sensa yetu sisi iko huko. Ina maana tukihesabiwa huko duniani, ina maana ni mwili tu ndio unahesabiwa, lakini roho haihesabiwi. Haleluya. Ina maana sisi hesabu yetu haipo duniani, hesabu yetu ipo mbinguni, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa roho. Sasa tunapoishi katika ulimwengu wa roho, maana yake sasa wewe huishi. Na hata hivyo Mtume Paulo ameturahisishia, akasema sio mimi ninayeishi, anayeishi ni Kristo. Tena akasema kuanzia sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa za Kristo. Yaani hataki mtu amhangaishe tena. Ukifikia mahali Una ufahamu wa namna hiyo, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Na ndio maana tunamuona Yesu ni mwanadamu kabisa kabisa. Na Yesu ni Mungu kabisa, yani ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli. Lakini unatazama maisha yake. Mtu mwingine anaweza kusema Yesu alivyozaliwa ni tofauti na mimi nilivyozaliwa. Hapana. Yaani Yesu ndio amekuja kutuonyesha jinsi mwanadamu alitakiwa awe. Hasa angetaka sisi tupotee, maana yake angetuacha hivyo hivyo. Lakini akasema kwamba wote watakaomwamini yeye, maana yake Yesu, wanawezeshwa kuwa watoto wa Mungu. Umeliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Sasa unapoliamini jina la mwana pekee wa Mungu, ina maana tayari wewe sio unayeishi. Ni kwa sababu tu, yani sababu inayotufanya tujione sisi ni kwa sababu tunaona na macho yale ya kawaida. Lakini kumbe ili tuone kwamba tuna cha tofauti, Mtume Paulo akaombea sema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Yaani kinachotakiwa ni macho ya ndani yatiwe nuru ili muone kusudi la Mungu. Halafu Mungu awape roho ya ufunuo. Ngoja nikwambie, ukiona mahali hakuna ufunuo pamekufa. Yaani ukiona mtu hana ufunuo, yaani ni sawasawa na mfu. Yaani hakuna, kama hakuna ufunuo. Na ndio maana tunaleta neno la ufunuo ili sisi sote tuwe hai. Kwani si umemsikia Yesu? Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Sasa yale matangazo yanayokuja kwetu, maana yake yanakuja kukamilisha kile jinsi kile tulichokipokea ndani yetu. Kuna kitu ambacho tumekipokea ndani yetu. Tunaweza tukasifu, tunaweza tukasikia, lakini usielewe kwa uhakika kwamba ni kitu gani ambacho umekibeba. Na ndio maana mjamzito hawezi kujua kwamba amebeba mtoto wa kiume au wa kike. Sijui kwamba upo hapo. Hasa saa nyingine unajua kabisa kwamba mimi ni mjamzito, lakini hujui utajifungua mtoto gani. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka labda aje mwenye macho ya rohoni aone huko tumboni umebeba nini akwambie. Zaidi ya hapo haiwezekani. Ila yanawezekana kwake yeye aaminie. Sasa kwa namna hiyo na kwa jinsi hiyo, ndio maana tunakufundisha ufunuo ili usiwe mfu. Kwa nini? Yesu alitumia ushaona siku moja au ushasikia Yesu siku moja maandiko anayaita neno? Ni mahali gani palipoandikwa ni neno? Sisi ndio tunaita neno kwa sababu hatujui, lakini yale yanaitwa maandiko. Ndio akasema yanaua, lakini Roho anahuisha. Ina maana hapa Roho anatuhuisha. Ndio maana Paulo mahali pengine akasema nimekuja kuziamsha nia zenu. Ina maana tumekuja kuhuishwa, kuamshwa. Tulikuwa tumelala. Sasa tunaamshwa. Hivyo amka wewe usinziaye, maana nuru yako imefanyaje? Sasa lazima uamke wewe unayesinzia, kwamba mwanadamu yupo lakini anasinzia, yeye mwenyewe haelewi kwamba anasinzia. Ndio maana nikasema kwamba hakuna kilichoandikwa kisichotimia. Kila kilichoandikwa kimetimia, na kila unachokisikia lazima kinatimia, kwa sababu kila kinachosemwa kinaumba katika ulimwengu wa roho, maana yake kitakuja kutokea. Kila kilichoandikwa kimetimia.
Na hichi unachokisikia kitaenda kutimia kwa wakati wake. Sasa hivi kinaweza kuwa ni kigumu kwako, kinaweza kuwa hakieleweki vizuri, kinaweza kuwa ni kigumu kwako, lakini ukiamua kuvumilia na ukijiuliza swali, utasikia Roho Mtakatifu atakusemesha. Unajua kwa nini watu wengi Roho Mtakatifu hawasemeshi? Wanavurugu kwenye mioyo yao. Yaani mioyo yao haina utulivu. Anaposikia jambo halielewi au halifahamu, moyo wake unaanza kuleta vurugu na akili yake. Yaani mtu anajichanganya yeye mwenyewe. Na Mungu kanuni yake, ukishajichanganya hasemi, anakaa kimya. Ndio maana unakuta watu wengi hawasikii Roho Mtakatifu ndani yao. Unafikiri kwa sababu gani? Sababu ya vurugu. Yaani wanajipiga, yaani vita ndani kwa ndani, kwenye nafsi yako na kwenye roho yako. Ina maana kunakuwa na vita. Na kwenye mwili wako unaweza kujipiga vita wewe mwenyewe bila kupigwa vita na mtu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nikasema Petro amepewa funguo na wakapewa watu wote. Kuna mahali walipopewa watu wote na kuna mahali alipopewa Petro peke yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Petro yule yule pamoja na kuambatana na Yesu, alivyobadilisha mawazo yake tu, Yesu akamuita shetani. Akamuita nani? Kwa nini alimuita shetani? Akamwambiaje? Alimwambiaje? Ina maana hawazi ya Mungu, anawaza ya kwake. Unaona? Kumbe alikuwa mawazo yake yalikuwa yanashindana na kile Yesu anachokisema na kile Yesu anachotaka kukifanya. Ina maana kulikuwa na ushindani. Na ndio maana akamwambia, wewe huwazi ya Mungu, rudi nyuma. Ndicho kinachomfanya mtu sauti ya Mungu iwe ni adimu kwake. Lakini Mungu anasema na kila mtu. Hili neno unafundishwa wewe kwa sababu Mungu aseme na wewe peke yako, asiseme na mtumishi tu. Wale wa asubuhi nikwambia ni nafasi tu. Nafasi ya mtu ndio inayompatia kibali, na kipawa cha mtu ndicho kinachompatia nafasi. Sasa inatokana nafasi yako unaitumia vizuri au unaitumia vibaya. Maana unaweza kuitumia nafasi yako vibaya, halafu ukashangaa mambo hayaendi kama vile unavyotaka au vile ulivyokusudia, kwa sababu nafasi yako umeitumia vibaya. Nafasi yako unatakiwa uitumie vizuri, kwa sababu Mungu hachunguzi mambo ya kiroho tu, hata mambo unayoyaishi. Usifikiri Mungu ana mtazamo mmoja tu, hata mtazamo wa kimwili anaangalia, kwa sababu Mungu ni wote wa wenye mwili. Ina maana na wewe anatazama maisha yako unaishije, kwa sababu usafi sio katika mwili tu, pia katika roho. Sasa yale maisha unayoishi ndio yanayomfanya Mungu kwamba kwa namna hii hata ukimweka hapa anafaa. Yaani hayo maisha yako unayoishi, Mungu akitazama anajua huyu ukimweka hapa anafaa. Kwa sababu nafasi ya maisha ya kibinadamu unaitumia vizuri, na vile jinsi unavyoitumia vizuri Mungu anapendezwa. Na Mungu akipendezwa, na yeye anakuchukua na kuweka kwenye nafasi nzuri. Huwezi kuwekwa kwenye nafasi nzuri kama maisha yako ya kimwili yanakushinda. Kila mmoja hapa ana shauku ya kutaka kuwa mtumishi. Yesu anasema mtu yoyote anayetaka kunifuata mimi, kwanza ajikane nafsi yake.
Yaani wewe mwenyewe uamue kwamba mimi nimeamua kuambatana na Yesu. Mimi nimeamua. Unatakiwa uamue, uazimie moyoni mwako na yeye aone. Halafu aone mwenendo wako mzuri, kile kitu akihuishe huko ndani. Halafu uone watu watakavyokushangaa. Ni kuazimia. Haleluya. Ni kuazimia wapi? Moyoni mwako. Yusufu wa Mariamu tu aliazimia kumwacha Mariamu kwa siri. Lakini unaona kilichomtokea ni nini? Malaika akamwambia, hapana Yusufu, rudi kwa Mariamu mchumba wako, usimwache. Ile mimba sio ya mtu, sio ya kibaka ile. Haleluya. Akasema ile mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu akageuza. Haleluya. Yaani ninataka nikupe picha ya kukuonyesha kwamba Mungu anasema na kila mtu. Kila anaye. Unajua kwa nini alisema naye? Kwa sababu alimuona ni mtu wa haki. Kumbe ukionekana kwamba wewe una haki, lazima na Mungu akupe haki yako. Mungu ni wa haki. Mungu ni wa kweli. Mungu ni amini. Akiona unafanya, si ndio hivyo? Mahali pengine akamwambia haki yenu isipozidi ya Mafarisayo. Yaani nataka vile jinsi Mafarisayo wanavyofanya, wanavyojiona kwamba wana haki, akamwambia ya kwenu inatakiwa izidi ya wale. Ina maana ya kwenu ionekane zaidi hata mbele za Mungu. Maana haki ya Mafarisayo inaonekana kwenye macho ya watu tu. Lakini haki ya Mungu, haki yenu inatakiwa Mungu aone kwamba nyinyi mna haki hata mnenapo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana umeona jana hapa tumepewa funguo. Tumepewa funguo kwa sababu Mungu aliona kwamba tunastahili kupewa funguo. Maana anajua kwamba vile jinsi tunavyofundishwa tumefanyika kuwa nuru, tumefanyika kuwa taa. Anajua hatuwezi kufanya jambo lolote kama hatuna ufunguo wa kufungua tunalolihitaji. Unachokihitaji kwa mtu anayefundishwa, maana yake ana ufunguo wa kuweza kufungua. Ufunguo uliopewa ni neno la Mungu. Ndio maana akamwambia utakaolitamka hapa duniani, ukilifunga hapa na mbinguni tunalifunga, kwa sababu limenenwa na mtu mwenye haki. Yaani sio kwa mtazamo, sio kwa kumuonea mtu, sio kwa kujiona, sio kwa kujivuna, sio kwa kujiona kwa sababu wewe unacho. Umefanya hukumu ya haki. Akasema na utakayemfungua hapa na mbinguni anafunguliwa. Haleluya. Sasa kila unachokihitaji unahitaji kukitamkia neno. Una haja mpaka ujisumbue raba shaka raba mpaka unakunja uso rika papa sata. Maana wengine akiomba unafikiri atatapika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unamtisha Mungu. Unafikiri anatishika na huko kukunja uso kwako? Sema kitu cha kueleweka. Ndio maana tunakufundisha neno ili utamke neno. Nasema baba, mimi ninahitaji hivi. Kuna mtoto anayemwomba babake daftari afike amwambie baba bana bashaka daftari na bashaka raba. Anaenda kufanya hivyo. Wewe mtoto wako ashai kuomba hivyo. Akija anakwambia mama, daftari zimeisha. Na wewe ni jukumu lako kumnunulia. Sasa akasema kama ninyi mnavowapa mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Mungu wa mbinguni si zaidi?
Tunajitwika vibaya na ndio maana tunajikosesha. Tumepewa ufunguo tutumie neno. Tumia neno. Na umeshasikia jana hapa kwamba neno ni sauti ya nani? Ni sauti ya Mungu. Maana yake neno lako unapolitamka, maana yake ni Mungu ndio amesema. Sasa shetani hawezi kuzuia. Kwa sababu gani? Mungu anajua kwamba kiwango ulichofikia unaweza kunena neno na likatenda kazi. Na ndio maana yeye hakuwa na upendeleo. Aliyekuja asubuhi amepewa, aliyekuja mchana, aliyekuja jioni, aliyekuja saa 12 na yeye amepewa. Kuonyesha kwamba yeye anapotoa hatazami, ila anatoa vyote bila upendeleo. Ni wewe mwenyewe ushindwe kuelewa kwamba yanayo nipasa kuyatenda kwa siku ni nini. Lazima ujue yaliyo mapenzi ya Mungu ni yapi. Tunapofundishwa, maana yake kile tunachofundishwa ndio maisha yetu. Yaani unaposikia hili neno, na maana linafanya uumbaji. Unapofanyiwa uumbaji, unatolewa mawazo ya zamani, yanaingizwa mawazo mapya. Yanatolewa mawazo ya kibinadamu, yanaingizwa mawazo ya Mungu. Ndio maana ukasikia kwamba ni sauti ya Mungu. Ina maana Mungu anafanya uumbaji tena. Anaweka sauti yake kama vile pale mwanzo. Na ndio maana yule wa kwanza amekosea, huyu wa pili akaja na sauti ya Mungu kamili. Kila anachokisema ni Mungu amesema. Hafanyi kitu kwa sauti yake. Yaani anasema sifanyi hiki kwa nafsi yangu, bali kile Baba alichoniamuru nikiseme. Na sisi tunataka tufanye, tutende kile Mungu ambacho amekiamuru. Ndio maana amesema kila mnalolifanya kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana. Yaani hatutakiwi tufanye tofauti. Kama tutafanya namna hiyo, utaona hayo mafanikio. Wewe mwenyewe utaona. Hebu jaribu tu kujinyima dunia inavyokwenda. Hebu nenda tu kama vile Mungu anavyotaka uende. Nenda kama vile Mungu tu anavyotaka ufanye. Kwani unafikiri unaposikia hapa, msikilize nikwambie, sifanyi kitu mimi kama Mungu hajasema. Tokea pale nimeanza kuwa mtumishi mpaka leo, labda vile vitu vya kawaida tu. Sasa sio mpaka aseme nikanunue unga nile ugali. Anasema hata nikienda sokoni Mungu nataka kumsubiri Mungu aseme. Hayo ni majukumu yako. Yaani kuna, ngoja nikwambie. Akamwambia hivi. Akamwambia Musa, akamwambia uwafundishe wana wa Israeli mambo ya siku zote na mambo yasiyo ya siku. Kuna mambo ya siku zote na mambo yasiyokuwa ya siku zote. Kuna mambo ya kawaida na mambo yasiyokuwa ya kawaida. Sasa lazima uelewe, kula ugali ni kwa siku zote, yaani hiyo ni kawaida. Kula chapati ni siku zote, hata unakula mihogo hakuna shida, hiyo ni ya siku zote. Yaani vitu vya kawaida, kuvaa nguo ni siku zote. Sio kwamba eti tunasubiri mpaka Mungu aseme ndio nikanunue nguo. Tumeambiwa mpaka Mungu aseme. Sio hivyo. Kuna mambo ambayo huwezi kuyafanya kama Mungu hajasema. Haleluya. Yaani kwa mfano huwezi kuoa au huwezi kuolewa kama Mungu hajasema. Kwa sababu hata wale wa kwanza hawakujioa wenyewe. Amejikuta Mungu ndiye amefanya, ndio akatamka neno. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna vitu yani havifanyiki tu. Yaani havifanyiki tu kwamba vinafanyika tu, hapana. Kuna kitu mpaka Mungu aseme kwamba fanya hivi, anajua una uwezo nacho. Alafu anajua akikupa gari utaweza kununua mafuta.
Unataka kununua gari hata nyumba huna, umepanga. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, faida ya Mungu kusema ukifanya jambo unakuwa huna mashaka. Yaani huna mashaka. Unajua kabisa kwamba hili ninalolifanya na malaika wako pamoja na mimi. Kwa sababu lazima ataachilia ulinzi. Hawezi kukuacha tu hewani. Haleluya. Hawezi kukuacha nini? Hawezi kukuacha hewani. Lazima kuna ulinzi. Hasa kwa Mungu hatufanyi tu wala hatutendi tu. Haleluya. Ina maana lazima Mungu aseme. Kuna mambo lazima Mungu aseme. Sio kwamba tunafanya tu, hatufanyi tu. Vitu ambavyo vinaweza kugharimu maisha yako hufanyi tu mpaka Mungu aseme. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe unafikiri kupata kitu ni rahisi rahisi tu? Sio rahisi, labda kama ni cha kunjunga. Unajua kunjunga? Bwana Yesu asifiwe. Labda kama ni futuhi. Sijui kama upo hapo. Labda kama ni cha kawaida, kile tu cha kawaida. Lakini kama unataka kitu kisichokuwa cha kawaida, lazima ujikane nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumia ufunguo kama inavyopasa kutumiwa, ili ukaone lile Mungu ambalo amelikusudia. Mungu ana makusudi mema katika maisha yetu, na sisi lazima tuonyeshe kile Mungu ambacho amekikusudia katika maisha yetu, ili tupate kukiona na Mungu apate kutuona. Maana Mungu naye anatamani sana kuona. Hivi tunavyokaa hapa, usifikiri kwamba tunakaa kwa bahati mbaya. Hapa tunakaa, lakini na Mungu anaangalia, yaani kazi yake ni kutazama tu, mnafanya nini ili kitokee nini. Anatazama mwisho, anaenda kufungua yale madirisha, dirisha la kila mtu, yani anga la kila mtu mmoja anaenda kulifungua. Akienda kulifungua, hakuna mtu atakayemwambia mwenzake mjue Bwana, kila mmoja anamjua. Halafu hakutakuwa na mtu mwenye shida, maana kila mmoja moyo umemng'aa, na moyo ukimng'aa tu mtu, shida inaondoka yenyewe. Unajua shida inakuja yani sawa na vile giza. Unajua mahali kuna giza ni mahali ambapo hakuna taa. Unaona? Sasa moyo wako ukiwa umejitwisha mambo mengi ambayo hayana msingi, yani ni sawasawa umetia giza ndani ya moyo wako. Sasa Mungu akitaka kufanya jambo hakuoni, kwa sababu Mungu ni nuru. Ndio maana akasema ninapendezwa na watakatifu waliokuwa duniani. Sasa watakatifu ni wapi? Yesu siku moja ndugu zake wakamwambia, kamuite Yesu huko anafundisha. Jamaa akaenda akamwita, ndugu zako wanakuita huko nje. Akasema ndugu zangu? Akasema hapana, mimi ndugu zangu ni wale ambao wanasikia neno la Mungu. Haleluya. Akasema hao ndio ndugu zangu, hao wengine mimi siwajui. Mimi ninawajua wale wanaoishi katika neno. Ina maana sisi tunaoishi katika neno, sisi ndio ndugu. Sura Mungu ametutoa huko na huko na huko, amekuja kutukusanya. Haleluya. Sasa tunamuona huyu baba yenu ni Mnyakyusa. Sasa na mimi Msambaa wapi na wapi, tutaonana wapi? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa wewe fikiria huko Kyela na huko Tanga ni karibu. Sasa amefanya njia gani mpaka akatukutanisha? Mungu anapoanza mpango haanzia hapa karibu, anaanzia mbali. Ndio maana hata hapa anaanzia huku mbali ili atufikishe karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua Waefeso. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Haleluya. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, tunaanzia mlango wa 6 mstari Mstari wa 10 tunaanzia na kuendelea. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Leo anauleta kwa wa JBF. Twende.
Waefeso sura ya 6
Tuanzie wa 10.
mstari wa 10.
Ndio.
Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Yanasemaje? Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nini?
Bwana.
Mbona mseme kwa nguvu? Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Mtu hodari ni mtu shujaa.
Amina.
Maana yake anasema mzidi kuwa mashujaa. Sisi wote hapa ni mashujaa. Unajua shujaa wa imani. Kama wewe ni shujaa, maana yake shujaa hawezi kurudi nyuma. Kwani wewe hujasikia Yoshua alipoambiwa uwe hodari na moyo wa nini?
Wa ushujaa.
Wa ushujaa. Ina maana unatakiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Yaani ujionyeshe kwamba wewe ni mshupavu katika hiyo hali ambayo umeipokea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usijionyeshe legelege. Hivi hapa kuna mtu amenielewa?
Amina.
Anasema katika nini?
Katika Bwana.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani?
Katika Bwana.
Katika Bwana. Yaani sio katika hewa. Katika Yesu Kristo tujionyeshe kama mashujaa.
Amina.
Kwa sababu usifikiri kwamba Yesu anampenda mtu legelege. Ha? Unafikiri alipomkata Petro alipomkata mtu sikio, unafikiri Yesu alirudisha tu? Akajua kabisa hapa nimepata watu.
Kamanda.
Haleluya. Maana najua watu hawa hawana hofu.
Amina. Amina.
Kata. Alafu akamwambia, Petro, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Tunaenda hivi, rudisha. Rudisha upanga halani na mimi narudisha sikio mahali pake.
Amina.
Kwa nini asimwambie utupe? Amemwambia rudisha halani.
Utatumika.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo lazima uvae silaha nini zote. Hivi kuna mtu anawaza nini hapa? Kuna mtu anawaza nini? Maana unapoambiwa ni shujaa, Daudi asingekuwa shujaa asingemweza Goliati.
Amina.
Kuna watu wana nguvu zao na nini? Wana nguvu zao na uweza wao. Mfalme Sauli alikuwa anatetemeka na jeshi lake lote. Usifikiri ile jeshi la watu wawili, ni jeshi hasa limejipanga hapa na Mwanjelwa. Haleluya. Na limejaa vikosi vikosi. Sio kwamba anaenda wote, wanaenda vikosi vikosi. Lakini wale wote walikuwa wanaogopa mtu mmoja. Lakini kuna kajamaa kashujaa. Kuna kajamaa kashujaa.
Amina.
Kuna kajamaa kalikuwa ni kashujaa. Tena kajamaa kalikuwa ni kachunga tu huko porini.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kale kajamaa kakasikia Mungu anatukanwa. Anasema hapana, Mungu wa Israeli hawezi kutukanwa.
Amina.
Mimi nimezoea kuwa dubu, nimezoea kuwa simba.
Ndio. Amina.
Yaani haka kajamaa eti kwa sababu tu amepanda, haiwezekani.
Amina.
Akasema jamani, mimi nipende mfalme anasemaje? Sema atakayofanya anafanya. Anasemaje? Anataka ushahidi. Maana anajua aliye naye ni mkuu kuliko Goliati.
Amina.
Wale wengine wote walikuwa hawamuoni. Sio kwamba upo hapa.
Amina.
Unajua ukiwa mahali imani yako inatindika, kuna vitu huvioni. Ukiwa mahali imani yako ni haba, kuna vitu ambavyo huvioni.
Amina.
Yesu akamwambia, hamna imani bado? Hamjijui, hamjielewi. Maana yake inatakiwa ufike mahali wewe unajielewa kwamba mimi ni nani.
Amina.
Kuna kajamaa kamoja kanaitwa Daudi, kalijielewa kwamba yeye ni nani na Mungu ni nani.
Ndio. Amina.
Unatakiwa ujielewe ili ujue Mungu ni nani,
Amina.
ili usije ukatetemeshwa. Haleluya.
Amina.
Usije ukafanyaje? Ukatetemeshwa, maana wewe ni shujaa.
Amina.
Kuna shujaa gani anatetemeshwa? Unasimama kwa nguvu zako zote, unajua niliye naye mimi ni mkuu kuliko hichi ninachokiona. Niliye naye ni mkuu kuliko haya ninayoyapitia.
Amina. Amina.
Niliyekuwa naye ni mkuu kuliko haya ninayoyaona.
Amina.
Akaamua kuchukua hatua. Kilichotokea ni nini? Kulikuwa na Goliati tena.
Akuwepo
Alienda kwa jina la nani?
la Bwana.
Na hapa amesema amfanyeje? Hebu soma.
Anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Katika nani? Anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana. Ina maana sio katika wewe, katika Bwana.
Amina.
Uhodari wako sio katika wewe.
Amina.
Uhodari wako ni katika Bwana.
Amina.
Ina maana hapo sio unajitoa kabisa wewe. Unasema ushujaa wangu mimi sio mimi, ni katika Bwana.
Ndio. Amina.
Akasema ninamwendea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli. Haleluya.
Amina.
Akamevuka hakuvuka?
Alivuka.
Fikiria wale wote walikuwa hawamjui Mungu wa Israeli. Kakitu kamoja tu kakamjua Mungu wa Israeli.
Amina.
Si ungesema huyo mtu hata ni mimi? Eti ungesema huyo mtu ni mimi.
Amina. Amina.
Unasema huyo mtu ni mimi ambaye ninaweza kusimama nisitetemeshwe na mtu yoyote.
Amina.
Ujasiri wako ndio utakaoweza kukufanikisha.
Amina.
Huwezi kufanikiwa katika jambo lolote kama wewe sio jasiri. Imani tunayofundishwa inatutia ujasiri, kwa sababu neno la ushuhuda ndilo linaloweza kufanya kazi.
Amina. Amina.
Hakuna kitu kinachoweza kufanya kazi kama hakuna neno. Yesu alimshinda shetani kwa neno.
Amina.
Akamwambia mtu haishi kwa sababu anakula chakula. Mtu anaishi kwa sababu ya neno.
Amina.
Kama mtu anaishi kwa chakula, mbona nimeishi siku 40? Haleluya.
Amina.
Ndio alipojua tu kwamba ana njaa, hakujua kwamba, na anajua kabisa kwamba amekaa siku nyingi bila kula. Lakini akaanza kumtishia nyau. Mwambie mwenzako sitishiwi nyau.
Sitishiwi nyau.
Haleluya.
Amina.
Lazima ukomae. Kama unataka vitu vya kimungu lazima ukomae.
Amina. Amina.
Unafikiri mlango wa kuzimu, mlango wa kuzimu ina maana ndiko shetani anakotoka. Mlango wa kuzimu unaogopa sana mtu jasiri anayesimama na kumtegemea Bwana wake.
Amina. Amina.
Sasa mimi kitu kinachonishangaza, mbona wachawi wao wanakuwa ni majasiri? Kawe ni katoto, ni kadogo, ni kachawi, lakini kamesimama. Kanamwambia mimi ndio mkuu wao. Unaona? Yaani kanasema kabisa mimi ndio mkuu. Na kanatamba kabisa. Kanawaamrisha wazee na vijana, fanyeni hivi, na wenyewe wanafanya. Haleluya.
Amina.
Kwa nini sisi tunashindwa kuwa hodari katika Bwana wetu? Na Bwana wetu ndiye Bwana wa vita. Na Bwana wetu sisi ndiye anayetupigania.
Amina.
Funguo uliopewa haitaki yule anayeshika tu anafanya hivi. Nina funguo. Eti nina funguo. Kuna wengine akiwa na gari mpaka anashika hivi, nina funguo. Eti nina funguo. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Nina nini?
Funguo.
Sio hivyo. Funguo zetu sisi ni katika mioyo yetu.
Amina.
Tunajua sisi wenyewe tunaposimama ni wapi na tulichokiamini ni nini.
Amina.
Simama, jiamini. Ukiona nikifanya hivi, simama, jiamini.
Amina.
Usijione mimi ni mama, unajua mimi ni mama. Oh. Yaani unasikia maneno kama hayo useme unajua mimi kwetu sisi. Ndio yule akasema unajua kwetu sisi mimi ndio mdogo kabisa. Unajua kwetu sisi ni masikini. Alafu katika familia yangu mimi ndio mdogo. Kuna wakubwa, kwani usiwachague? Amekuona wewe, hakumuona mwingine.
Amina, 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 amina.
Amekuona kwamba wewe unafaa.
Amina.
Kwani ukimsikia Mtume Paulo akasema ninamshukuru Kristo Yesu. Ameniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake.
Amina.
Ameniona akaniweka katika utumishi wake. Ina maana na wewe huku umeonekana kwamba unafaa kuwepo JBF.
Amina. Amina.
Maana saa nyingine kuna mambo yanakuzuzua zuzua, kuna mambo yanakushikashika ili yakurudishe nyuma. Yale yanakurudisha nyuma tu, unatakiwa tu utumie akili yako vizuri.
Amina.
Kwamba haya yananirudisha tu nyuma kwa sababu shetani anajua. Shetani wa mtu ni mtu.
Amina.
Ushasikia kuku inakukataza kuja JBF?
Hapana.
Mbuzi wako ameshakukataza JBF.
Hapana.
Anayekukataza ni nani? Au anayekuvuta masikio ni nani?
Mtu. Mtu.
Mwambie mwenzako karagabaho.
Akabao.
Kwa sababu shetani lazima apitie pale kukurudisha nyuma. Maana anajua. Kwani hamsomi Biblia? Yesu amesema hivi, sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta upanga. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Amina.
I say Yesu lakini jeuri. Akasema nimekuja kuleta fitina. Amekuja kuleta fitina. Alichonifurahisha asema mtu na mkwe wake. Hiyo ndio topu. Yaani hata na mkwe wako analeta fitina. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kama mkwe anakwenda kinyume, ina maana Yesu ameleta fitina. Sasa kama unataka kuyapata haya, lazima ujifunze sana. Uwe unasoma sana Biblia, Yesu amesema nini? Maana alijua kwamba mtu yoyote anayeweza kusimama katika kweli, lazima kuna vikwazo vinainuka.
Amina.
Lazima vikwazo vinainuka. Na wewe kijana unatakiwa usimame vizuri kweli.
Amina.
Kwa sababu kuna vikwazo vingi. Yesu alisema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hebu jaribu kushindana na yale ambayo yanataka kukushinda.
Amina.
Halafu uone baadaye utakuwa ni nani wewe. Haleluya.
Amina.
Maneno haya huyasikii kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu ambacho amekikusudia.
Amina.
Huishii hapa tu. Huishii hapa tu.
Amina.
Mama juzi hapa ameomba akasema JBF ni ya dunia nzima.
Ndio.
Unajuaje kwamba Mungu amekuandaa uende wapi? Mwambie mwenzako kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu.
Unafikiri Mungu amekuandaa wewe uende wapi? Haleluya.
Amina.
Unajua kwamba Mungu amekuandaa uwe nani? Kwani unafikiri wale waliokuwa marais, unafikiri alizaliwa anajua kwamba mimi nitakuwa rais?
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Lakini anajistukia tu amekuwa rais.
Ndio.
Amejistukia tu amekuwa mbunge. Anajistukia tu amekuwa waziri. Haleluya.
Amina.
Sio kitu kwamba amezaliwa alikuwa anakijua kwamba mimi nitakuwa nani. Na wewe unajua kwamba utakuwa nani? Unajua? Mshike Yesu sawa sawa.
Amina.
Mshike Yesu sawa sawa.
Amina.
Yesu atakufikisha mahali ambako wewe hujawahi kufikiri wala wazazi wako. Utakuja kufanya vitu hata ukoo wenu watashangaa. Maana wewe ndio utakuwa namba moja.
Amina. Amina.
Na ukitaka kulifahamu hilo, Mungu ameshakufanya wewe ndio kiongozi wa familia.
Amina.
Mungu ameshakufanya wewe ndio kiongozi wa ukoo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ehe.
Na katika uweza wa nguvu zake.
Anasema na katika uweza wa nguvu zake. Ukishakuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Yaani sio kwa nguvu zako. Haleluya.
Amina.
Kwa uweza, uweza maana yake anakuwezesha.
Ndio.
Sasa wewe fikiria mtu umewezeshwa. Hivi unajua kuwezeshwa? Mtu aliyewezeshwa ni mtu wa namna gani?
Kufanya lile ambalo uliwezi.
Haleluya. Kufanya ambalo ufanyeje?
Uliwezi.
Tunamkuta kuna mtu mmoja anaitwa Petro na Yohana. Walienda kwenye mlango mzuri wakamwezesha yule kiwete. Kazi yake alikuwa ni kuomba sadaka. Sasa wewe weka maisha yako hapo kama maisha yako ni maisha gani? Yule kiwete yeye alikuwa ni muomba sadaka, watu wakiingia hekaluni. Na wewe weka ya kwako kwamba mimi hapo nataka kuwezeshwa wapi? Yaani kile unachokitarajia wewe na kile unachokiona unahitaji kuwezeshwa.
Amina.
Na kinachokuwezesha ni lile neno unalolisikia.
Amina.
Na wewe hapa kuna neno la Yesu ndio linalokufanya uamke utembee.
Amina.
Hilo neno litakuamsha ili ukaangaze.
Amina, amina, amina.
Haleluya. Kama unataka kuangaza, shika hilo neno sawa sawa.
Amina. Amina.
Litakufanya utaenda kuipeperusha bendera ya JBF mpaka wewe mwenyewe utashangaa, utajiuliza ni mimi au tumtazamie mwingine?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Vaeni silaha zote za Mungu.
Anasema vaeni silaha zote za nani? Maana yake unatakiwa uvae silaha, umeshawezeshwa. Vaa silaha za kimungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Vaa silaha za nini?
Za Mungu.
Vaa silaha za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Unatakiwa uvae nini?
Silaha za Mungu.
Ni silaha gani?
Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ukishavaa silaha za kimungu ndipo unapoweza kumpinga shetani. Yule ambaye anakuwa ni kikwazo kwako, yule ambaye anakuwa ni kizuizi kwako, zile silaha zinafanya kazi zenyewe, wala wewe hushughuliki.
Amina. Amina.
Ukishazivaa zile silaha, sio kwamba wewe utaanza kuhangaika. Ukisema tu kura bashanda zenye pya pya pa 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 pa. Ukisema rika pashata na jinsi unavyo paraka pashata jendereke kapa, yani zile zile pa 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 pa, unashangaa wewe.
Ha. Amina, amina, amina. Amina.
Unaweza kujikuta mahali umevamiwa, unashangaa kuna mkanda umefungwa humu na risasi zenyewe zinatoka tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe nakwambia. Kwa nini watu wengine wanaonekana kwamba ni wachawi? Kwa nini watu, yule mchawi bwana? Wewe unafikiri amekutana na nini?
Silaha.
Zile silaha zilimshambulia bila wewe mwenyewe kujua.
Amina.
Yaani alishambulia akashambuliwa yeye zaidi. Anasema yule mchawi, yule ni mchawi, yule ni mchawi, kwa sababu alishambuliwa. I say, kwa kweli Mungu awape macho ya rohoni.
Amina.
Mungu awape macho ya rohoni.
Amina.
Mungu awape macho ya nini?
Ya rohoni.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo unapoambiwa uvae silaha, maana yake unatakiwa wewe mwenyewe ujiandae tu kivita.
Amina.
Kwamba mimi nishakuwa shujaa.
Amina.
Shujaa ni mtu wa namna gani? Rikapasataka, shandereka kapara, roboko sakapa. Hebu kajaribu kuingia kwenye maombi mazito, uone kitakachotokea. Kajaribu tu kuingia kwenye maombi mazito kidogo. Unajifungia, unasema mimi nimeamua. Sio ya dakika 10, a. Hata kama yakiwa ni saa 1. Hebu zama kidogo, wewe uone kitakachotokea. Hata kama ulikuwa huoni utaona.
Amina.
Watu wengi hawakusikia kwamba tokea wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Haya unayoyasikia kama unataka kuyathibitisha, nenda ukazame katika ulimwengu wa roho. Halafu nenda ukaombe, halafu uzame.
Sio kusema zama kama shujaa. Haleluya. Kama mtu anapiga, bomoa, angusha, angamiza, teketeza, piga rikapasa, rikapasitaka, shande rekapasa, shoko rikapasata.
Amina. Pasa kandara. Hela boriana. Kare.
Yaani unaazimia uone kama hujafunguliwa macho. Usifanye kilegelege. Kazi ya Mungu haifanywi kilegelege. Wewe ushaona mimi nasema kilegelege?
Hapana.
Nasema natoa jicho sawa sawa.
Amina.
Kuonyesha kwamba hapa nini, kila mtu kuna roho aliyoambatana nayo huko anakotoka. Sasa na maana kwanza uanze kupambana vita na kila mtu kile alichoambatana nacho. Halafu uweke uwanja ukae sawa. Halafu ndio uanze kuweka cha kwako. Usifikiri kwamba ni kitu cha kawaida. Wewe unaweza kuona tu ni sawa sawa tu. Ni sawa sawa, nasema mpaka mbavu zinauma. Sasa usifikiri kwamba ni kitu cha nini? Usifikiri kwamba ni kitu cha kawaida. Haleluya.
Amina.
Sio kitu cha nini?
Cha kawaida.
Usifikiri kwamba ninaposema hapa ni kitu cha kawaida. Ina maana hapa kuna mtu anatetewa hapa.
Amina.
Wewe hujui kwamba shetani anachukia sana. Anajua kabisa kwamba hapa ananyang'anywa mtu.
Ndio.
Maana anajua hili neno likikaa ndani ya huyu mtu siwezi kumpata tena.
Amina.
Akishafunguliwa hawezi kukumbuka tena kule duniani.
Amina.
Nitamtumia nani? Na shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu. Sasa ufanye vita, wewe unaona ni kawaida. Ni vita. Unaona tu ni kawaida kawaida, sio kawaida. Ni vita. Labda kama liwe neno la Yawe Yawe, lakini kama ni neno la kumfungua mtu. Sasa kila mtu hapa asikie neno limfungue. Yaani maana yake kumfungua mtu ni kuelewa kile kinachomjilia. Haleluya.
Amina.
Ehe.
Mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ukishavaa ndipo unapoweza kuzipinga hila za shetani.
Amina.
Huwezi kuzipinga silaha, huwezi kupinga hila za shetani kama huna silaha. Mpaka uwe na silaha za mapambano, tena za maangamizo.
Amina. Amina. Amina.
Unapiga yale mpaka yanarudi kiwete, yanarudi viwete. Napiga mpaka mengine anarudi hana macho, hana masikio.
Amina.
Wewe unafikiri mapepo hayana viungo? Yana viungo. Unapiga yale mpaka yanabebana kama vile watu wanavyobebana. Piga kabisa. Haleluya.
Amina.
Hivi kuna mtu hapa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa kweli hapa?
Amina. Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi,
si juu ya damu na nyama.
akasema sio juu ya damu na nini?
Na nyama.
Yaani hatushindani katika damu na nyama.
Ndio.
Kama unataka kufanikiwa, achana na mambo ya kimwili. Yaani yale mashindano, yale masengenyo, yale ya kunyosheana vidole. We mchawi, we mwanga, wewe sijui nini. Hayo achana nayo, weka mbali. Sisi hatuko huko tena. Sisi tumeshavuka huko, ni mautini huko. Sasa hivi sisi tuko uzimani. Yale mambo ya kidunia dunia achana nayo. Yale mambo ya kidini dini, huku uliko kwenye dini na unafanya vitu unavyovitaka, achana navyo. Havina mpango. Umekupokea kitu ambacho hutakisahau katika maisha yako. Yaani hutakisahau.
Amina.
Akiambiwa kuna mtu mwingine mawazo yake yako tofauti sana na vile anavyosikia. Kwa sababu tu kuna mfumo fulani ambao amezoea kuusikia au kuuona. Anasema mbona hivi haviendi kama vile? Hivi mbona havifanyiki kama vile? Hapa hatusemi na mtu, nimekwambia. Tunasema na kilichokuwa ndani.
Amina.
Kwa sababu aliyefungwa sio wewe.
Ndio.
Kwa nini unafikiri yule mwa alikuwa amekufunga wewe? Hapana, wewe umefungwa, unafanya mambo yako useme nimefungwa. Aliyefungwa ni yule wa ndani.
Amina.
Ndio alikuwa hana ufahamu. Huyu akifunguliwa na akili zako za nje ndio zitapata matunda.
Amina.
Kama yule wa ndani hajafunguliwa, na ndio maana zile tabia zinakuwa ziko pale pale. Haijalishi kwamba wewe ni nani. Kinachotakiwa ni kufunguliwa. Ngoja nikwambie, Yesu alipoenda kumfufua Lazaro, aliwaambia wale watumishi, mfungueni huyo. Haleluya.
Amina.
Yule si alikuwa kufa kimwili.
Ndio.
Sasa Paulo anasema mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sasa huyu aliyekufa ni upi?
Wa ndani.
Ni yule mtu wa ndani, kwa sababu huyu wa mwili yupo. Huyu wa mwili ametangaziwa tu kwamba ulitakiwa uishi milele, hutaishi milele tena. Lakini yule wa ndani ndiye aliyepotea. Ina maana yule alikuwa sasa hayupo. Kumrejesha lazima tumfungue huyo mtu.
Amina.
Usipofunguliwa, ina maana yule mwingine hawezi kupata nafasi.
Amina.
Atapataje nafasi na wewe hujafunguliwa? Hapo na penyewe ni pagumu kweli. Unajua ukisema unachokiona wewe na mtu asiyeona unachokisema au unachokifanya ni kazi kweli. Lakini Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka.
Amina.
Halafu akasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayefanyaje?
Atakayeokoka.
Sasa ina maana lazima ujue kabisa kwamba uvumilivu wako wewe ndio utakao kusaidia. Kwa sababu huwezi kuona kwamba eti mimi nimefunguliwa. Huwezi kujiona kwamba mimi nimefunguliwa. Labda umepewa neema ya kuwafungua wengine, ukifunguliwa ndio unaona. Ukipewa neema ya kuwafungua wengine ndio unaanza kuona wewe unavyofunguliwa. Ili unaposema au unapofanya unajua kabisa kilichofanyika ni nini.
Amina.
Ndio maana unajua kile ninachokisema hapa maana yake ni kitu ambacho nimekielewa kwa sababu nilianza kufunguliwa mimi.
Amina.
Nilikuwa ninaona huko ndani kulikuwa na mtu wa namna gani. Na huyo mtu ndiye alikuwa anatenda kazi. Anapotoka huyu ndio maana yule mwingine anapata nafasi.
Amina.
Kuokoka mpaka Yesu akae ndani. Usifikiri kwamba ni kitu cha mchezo. Kuokoka ni hatua ya kwanza tu. Ushai kusoma Biblia? Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi waliomwamini mkikaa katika neno langu mtafanyika kuwa wanafunzi wangu. Mtafahamu kweli.
Amina.
Na hiyo kweli itaweka huru.
Amina.
Kumbe lazima kwanza uwe mwanafunzi. Sasa kama hukuwa mwanafunzi, alafu wewe ni Bwana asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kwani watu wengi ninyi hapa si mmekuja mmeokoka huko mlikotoka?
Ndio.
Wengi tu mmekuja mmeokoka. Sasa hebu piga picha ya hichi ninachokisema na wewe mwenyewe jinsi ulivyokuwa. Kwamba ulikuwa mwanafunzi, kwa sababu ulikuwa mwanafunzi wa semina tu, zikiisha kongamano kama hili basi na wewe ndio umeishia hapo. Lakini hapo umekewa shule kwa wiki sijui mara tatu, sijui mara ngapi? Mara nne. Sasa huyo si shule ya kukufundisha wewe. Unafundishwa wiki moja useme nimefunguliwa, umeona nini? Watu wanakaa miaka 20 ndio wanakuletea neno la uzima hapa, wewe unafikiri ni kitu cha mchezo. Sio kitu cha kubipu tu. Yaani ile ni yawe yawe tu. Unakuta mtu kabisa hao haraka pasatana. Vingine anachochea tu mwenyewe. Unajua unaweza kuchochea wewe mwenyewe. Ala, tunavuta tu hisia. Tunavuta hisia. Unashangaa mtu amefunguliwa kweli. Kumbe na mwa bado anafanya kazi. Aisee, lakini Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu, halafu Mungu anatisha.
Amina.
Nasema Mungu ni wa ajabu, halafu Mungu anatisha.
Amina.
Kwa kweli mimi nawaambia ukweli, Mungu ni wa ajabu, halafu Mungu anatisha.
Amina.
Unajua watu wengi wamezoea vitu vilivyopangwa kwenye utaratibu, vimeandaliwa miezi miwili mitatu, vimepangwa vikapangika. Unaona? Sasa vile vitu vinapopangwa vikiletwa kwako, wewe unaona kabisa hapa kuna nguvu za Mungu, kuna uwezo wa Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu anaweza kumtumia mtu hata katika ujinga. Sijui kama upo hapo. Ndio maana nikakwambia Mungu ni wa ajabu sana, alafu anatisha. Maana najua huyu kama sio leo kesho atajua. Huyu sio, unashangaa na siku zinaenda hivyo na yenyewe yanaisha. Sijui anaenda kuishia wapi. Shika sana hichi kitu ulichokipokea.
Amina.
Shika sana hichi kitu ulichokipokea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shika sana hichi kitu. Utakuja kupiga injili wewe hata ambayo utajisikia.
Amina.
Kumbe kutumiwa na Roho Mtakatifu ni raha.
Amen.
Haleluya. Kumbe kutumiwa na Roho Mtakatifu ni nini?
Amina. Ni raha.
Ni raha. Enyi vijana, simeona wale walimu wa asubuhi walivyoanza alafu walivyochemka. Unajua kabisa hapa sio mtu hapa, huyu ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwani nyinyi wenyewe si mmeona? Unajua kabisa hapa huyu mama sie huyu. Hapa ni Roho Mtakatifu hapa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana vile vitu vinavyokuja, ina maana unajua kabisa hapa sio mtu. Halafu ni mtu tu ambaye amefundishwa. Lakini akafundisha akafundishika alafu akajaa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Unajua kabisa kwamba hapa kuna mtumishi. Sasa tatizo ni kwa sababu tumezoea kuona kwa macho ya nje, hatukuzoea kuona kwa macho ya ndani. Vaeni silaha zote ili muweze kumpiga nani?
Amina.
Shetani.
Bali ni juu ya falme na mamlaka,
Bali katika juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili.
juu ya wakuu wa giza hili. Unaona, kumbe kuna mamlaka na wakuu wa giza.
Amina.
Ngoja nikwambie, usifikiri kuna mkuu anaweza kumvamia mdogo. Hapana, yanaenda kwa viwango. Haleluya.
Amina.
Yanaenda kwa nini?
Kwa viwango.
Kwa viwango. Ukitaka kuona makubwa, lazima na wewe uwe mkubwa.
Amina.
Ukiwa mdogo utaona madogo. Ukiwa katikati utaona katikati. Ukiwa mkubwa na wewe utaona makubwa.
Amina.
Sasa wewe una bahati kwa sababu unaofundishwa ni yale makubwa. Ili hivi vidogo vidogo hivi visiwe na kitu cha kusema kitu, kwa sababu ulioyapata yako juu kuliko haya ya saizi yako hapa chini.
Amina.
Yatakufanya hayo kukuinua mahali ulipokuwa, yanakuketisha hapa juu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na hata wale wakuu wanapotaka kukuvamia lazima kwanza wajipange,
Amina.
kwa sababu anajua kwamba huyu amefundishwa mbinu za vita,
Amina.
huyu ana ufunguo, anaweza kuliachia neno. Mtu mwenye ufunguo akiliachia neno, halijalishi ni mkubwa, halijalishi ni mdogo, linaenda linapiga.
Amina.
Halijalishi ni kufuli la namna gani lililofungwa, kwa sababu neno ndio ufunguo. Inatokana umelitamka wapi na unataka kitokee nini au kifanyike nini. Hebu jaribu. Hebu jaribu kulitumia neno kama inavyopasa. Haleluya.
Amina.
Litumie neno kama linavyofanyaje?
Inavyopasa.
Linavyopasa kutumiwa. Utashangaa, utamwona Mungu kwa jinsi ya tofauti.
Amina.
Utamwona Mungu kwa viwango vya tofauti.
Amina.
Na wewe mwenyewe utakuja kuona hala, kumbe vile nilivyokuwa nasikia, kumbe ndivyo inavyokuwa. Kwani unafikiri hata watumishi si walikuwa wanajua kwamba sasa itakuwaje? Sasa itawezekanaje? Mbona kama tunakaa tu? Mbona kama sasa yani mbona sasa? Lakini sasa hivi najua kumbe vile vitu vilikuwa vinakaa, mimi ndio nilikuwa sipo. Kwa sababu gani? Kinachokuja ni kingine na ulichobeba ni kingine. Yaani kulongwa mbwai, kutendwa mbwai. Haleluya.
Amina.
Kunasemwa nini, kunafanyika nini? Yaani kinasemwa kingine na wewe unafanya vingine.
Sasa kwa sababu kinasema kingine kifanyike kingine, kwenye kile kinachosema mawazo yako hayapo, yako kwenye kile cha kwako ulichokuwa nacho. Lakini kama mawazo yako yatabakia kwenye kile kinachosemwa, mimi ninaomba Mungu mawazo yabakie kwenye kile kinachosemwa,
Amina.
ili ulipate kuliona kusudi la Mungu na ili upate kumuona Mungu kwa jinsi ya tofauti.
Amina. Amina.
Ehe, twende.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Anasema juu ya majeshi, juu ya majeshi. Kumbe kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu gani?
Wa roho.
Katika ulimwengu wa roho kuna majeshi, kuna majeshi. Sasa kama kuna majeshi, na wewe unatakiwa uwe na jeshi pia.
Amina.
Ndio maana kule mwanzo nikakwambia malaika hawawezi kuja tunaomba rika baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetuamsha. Yaani hapo wewe ndio umemtukuza tu Mungu. Yaani kama umemsalimia, kama unavyomsalimia babako, shikamoo. Sijui baba upo hapo. Lakini kama unataka kupambana na mapepo, yani hapo tayari, yani lazima ubadilike. Si unaona kwa mfano vile tunavyoomba saa nyingine hapa, piga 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 piga. Sasa katika ulimwengu wa roho, haya macho yako yakifunguliwa, utaona malaika wanavyofanya kazi. Wakishika panga na kwambia ni kufyeka, ni kufyeka kweli. Kama ni moto, ni moto kweli.
Amina.
Unaona? Yaani ile ndio kitu mimi ninachokuambia. Kwamba lile jeshi la pepo wabaya huwezi kushindana nalo. Kama yetu tunaomba ribo shakaraba shandaraba sika, we uombe kama teja. Mimi naambia kitu kilichokuwepo, kwa sababu ni mambo ambayo nimeyapitia.
Amina.
Lazima ukomae.
Amina.
Tena afadhali useme neno kama Daudi. Ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ninakupiga.
Amina.
Yaani hiyo afadhali ukiliachia lile neno, ina maana linaweza kugeuka bomu likaenda kuwatawanya.
Amina.
Kwa sababu linageuka lile.
Amina.
Yaani linageuka, inatokana umeliseti vipi. Yaani kitu ni kuseti, umeliseti vipi? Likafanye nini? Lazima uzamirie unataka lifanye nini. Maana yake unapoenda kuliachia, ina maana lenyewe kule linageuka kuwa bomu, linaenda kulipua wale wote.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio kuvaa silaha, maana kuna majeshi ya pepo nini?
Wabaya.
Ehe.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu.
Kwa sababu hiyo akasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Ina maana kamata silaha za kimungu. Yaani unatakiwa na silaha za kimungu. Kuna silaha za kimungu.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho kuna mambo mengi. Kuna mambo ni mengi. Kuna mambo ni nini?
Mengi.
Kuna mambo ni mengi. Mimi nilipofundishwa mambo ya vita, akatokea malaika mmoja anaitwa Mikaeli. Alikuwa siku ya kwanza alikuwa ameshika panga moja ananirushia hivi. Alafu aangalie kwamba akurushie wapi. Yaani akiliachia hivi anaachia kabisa hivi. Wewe ndio udake. Unafikiri anakupima kwamba kamata hivi, analitupa hivi. Yaani kwa vyovyote na wewe udake. Alafu na wewe unamrushia na yeye anakurushia unadaka. Akaondoka. Siku ya pili akaja na panga mbili. Akarusha ya kwanza, akirusha anarusha na hii, akirusha hii anarusha na hii. Alafu zote uzidake na wewe uzirudishe.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa usifikiri kwamba yaani kuna vitu vya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu unajua kitu ulichokuwa nacho ni kikubwa, kinataka na uwe jasiri kweli kweli. Lakini ukitazama Bwana katika ulimwengu wa damu na nyama, umekwisha. Unataka vile vile unavyoona katika roho, ufanye vile vile katika roho.
Amina.
Vaa silaha zote.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie.
Mpate kuweza kushindana siku ya uovu.
Anasema ili mpate kushindana siku ya nini? Ya uovu.
Ya uovu.
Kumbe kuna siku ya uovu, mpate kushindana. Siku ya nini?
Ya uovu.
Ya uovu, mpate kushindana. Haleluya.
Amina.
Kwa mfano hapo tuko kwenye mashindano. Shetani anataka avuruge na sisi tunataka kufanikiwa.
Amina.
Sasa hii ni siku ya uovu, maana ya mapambano, maana yake kwamba muovu anataka kupata cha kwake na Mungu anataka kupata cha kwake.
Amina.
Sasa Mungu naye anakutazama wewe unafanya nini ili naye afanye.
Amina.
Mungu sio kwamba anafanya tu, anakutazama wewe.
Amina.
Unachukua hatua gani ili aingilie kati? Kwa sababu shetani sasa anamuuliza, kwani wewe kuona kule kwa Ayubu? Akamwambia sawa, roho yake usiguse. Wewe fanya huko kwingine. Lakini huko kwingine kukifanywa hao maumivu umeyaona yale majipu. Sasa kama Mungu anaweka ulinzi kwenye roho yako, lakini mwili wako kila saa tayari unajiuta kama mgonjwa. Maana kila mahali panafanyaje? Ngoja nikwambie, vita vya kiroho vikipiganwa mpaka katika mwili. Wewe unapofanyishwa kazi tu na mchawi, ukiamka asubuhi kila mahali panauma, umefanya kazi usiku kucha. Mchawi amekufanyisha kazi, ukiamka asubuhi umechoka kweli. Angalia ulivyonitazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mambo ni mengi.
Ndio.
Haleluya. Tumalizie.
Na mkisha kuyatimiza yote, kusimama.
Na mkisha kuyatimiza yote mnasimama. Ukisha kuyatimiza hayo yote unasimama sasa.
Amina.
Sio unasimama wima hivi. Yaani unasimama katika roho.
Amina.
Unasimama katika imani.
Amina.
Maana unasimama hivi, umekuwa kamanda. Haleluya. Unasimama katika nini?
Katika roho.
Unatakiwa usimame katika roho.
Basi simameni, hali mmejifunga kweli viunoni.
Basi simameni. Sasa simama wakati umejifunga ukweli. Simama hali mmejifunga kweli wapi?
Viunoni.
Viunoni. Haleluya.
Amen.
Umejifunga kweli wapi?
Kiunoni.
Jifunge kweli kiunoni.
Amina. Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Akasema na kuvaa dirii ya haki wapi? Kifuani.
Kifuani. Na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani.
Na kufungiwa miguu. Na kufungiwa miguu kwa utayari wa injili ya nini?
Ya amani.
Ya amani. Sio ya vita tena.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sio ya vita nini?
Tena.
Amani. Yaani ni amani, ni shwari. Umeshakamilika. Una ulinzi wa kutosha, una silaha za kutosha. Kila unachokifanya ni amani. Yaani kunakuwa na amani.
Amina. Amina.
Sababu umeshakamilishwa. Silaha zote zimeshakuwepo. Hakuna anayeweza kukugusa. Ndio ile nilikwambia kwamba hizo silaha zinaweza kufanya kazi zenyewe hata kama hukuziamrisha.
Amina.
Ndio maana hapa mwanzo ndio unapotakiwa ujipange. Haleluya.
Amen.
Unafikiri sasa hivi mimi nitakesha eti naomba ripo sakarapa? Ha? Nimeshamaliza siku nyingi. Sasa hivi ni injili ya amani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitakaa tena nianze kufikiria kufunga. Wewe ndio utakiwa ufunge. Unatakiwa uombe sana. Kwa sababu mimi hata kama nimesinzia, zile silaha zinaweza kufanya kazi. Kwa sababu gani? Hivyo vita nimeshapigana siku nyingi. Na malaika wanajua, kwa sababu wapo walinzi kabisa. Wanajua kabisa kwamba hapa ni ikulu, hatuingii. Hivi sijui hapo hapo.
Amina.
Tena ni siku nyingi, sijui ni mwaka gani wewe. Ile siku niliyompeleka Lea, nilimpeleka nikamfikisha nyumbani kwao. Niliporudi nikalala kwenye guest moja pale Lukozi. Sasa si wakaja wachawi usiku. Wakaja hicho kikosi, wameongozwa na Ikoja. Haleluya. Alafu Ikoja ni mwinjilisti. Lakini amekuwa mchungaji sasa hivi. Ya Shemasi. Alafu alikuwa ni mwinjilisti bwana.
Mwinjilisti, Bwana akae nanyi. Ni mwinjilisti alafu ni mchawi. Usiku ndo ameongoza kikosi cha wachawi. Walipofika pale nilipolala, wakamwambia tuingie hapa. Kwa sababu si wanajua mimi nipo. Akasema hai, hicho nkikore. Anasemaje? Hicho nkikore avae. Sijui kama upo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Ni mtu, tusiingie hapo, ni mtu.
Mzito.
Wakapita. Maana najua hapo ni mtu
mzito.
Siku moja nikaenda kwenye semina sehemu moja inaitwa Mtae. Nilipofika kule, pale nilipofikia nikakaa siku ya kwanza ya pili, wakanihamisha, wakanipeleka bwana kule kanisani. Kwenye nyumba ile ya farasi chini huku juu ni gorofa. Wakanilaza kule bwana. Usiku nimelala, nikasikia kuna dada anapanda kwenye ngazi kwa, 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 lakini yule ni Mwarabu. Kwa, kwa. Alipokuja akachungulia kwenye mlango, akanitazama, akanitazama, alafu akaondoka. Lakini mimi nilijua ni jini. Nikashangaa nimekaa, akatokea mwingine Mwafrika. Kocha, kocha, kocha. Alipopanda akaja akaniambiaje? Unajua wamepanga kukuua. Sijui kama upo hapo. Wamepanga kufanyaje? Kukua, lakini imeshindikana. Na kenyewe kakae. Kesho walipoona nimeamka, wakanitoa pale. Kumbe walitaka wakaniue tu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nikakwambia unatakiwa ujipange kukiwa mapema, kwa sababu wewe umepata neema. Haleluya.
Amina.
Umepata nini?
Neema.
Umepata neema. Unatakiwa ujipange vizuri ili ifikie mahali hata anayekuona sema huyu hatumwezi. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku moja nimekaa chuoni nikashangaa kuna mtu anakuja ameshika barua akanipa. Akaniambiaje? Akaniambia soma. Nikasoma, akaandikwa waraka kutoka kuzimu. Kuanzia leo sitaki vita na wewe. Kila mmoja afanye ya kwake. Alafu akaondoka. Lakini sio mtu wa kawaida. Hata shetani anaweza kuvaa mwili tu kafikiri ni mtu wa kawaida. Haleluya.
Amina.
Anasema kuanzia mwanzo kabisa waraka kutoka kuzimu. Nikausoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia leo sitaki vita na wewe, wewe fanya ya kwako na mimi nifanye ya kwangu. Lakini nikajua shetani ni muongo.
Amina.
Anaweza kukuzubaisha na maneno, wewe ukasema basi imeisha. Kumbe anatafuta mbinu. Hatukosi kuzifahamu fikira zake.
Amina.
Lazima ujue mbinu za shetani. Shetani ana mbinu nyingi.
Amina. Amina.
Kama Mungu ana mizungu mingi ya kuweza kutulisha na kututunza sisi, hata shetani ana mbinu nyingi za kuweza kutupata sisi.
Amina. Amina.
Lakini sasa sisi tumefichwa. Haleluya.
Amen.
Sisi tumefanyaje?
Tumefichwa.
Tumefichwa. Ngojea nikwambie, hili neno limekutengeneza. Nasema hili neno limekutengeneza.
Amina.
Usije ukajichanganya.
Amina.
Usije ukafanyaje? Usije ukajichanganya na dunia inavyokwenda.
Kajichanganya.
Mtume Paulo akasema msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa nini usifanye kila kitu katika haki tu? Usifanye kitu katika kweli. Kitu gani kinachoshindikana usiwe mkweli? Wewe mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, umepewa neema, unaitwa mwana wa Mungu. Kwa nini usiwe mkweli? Kwa nini? Kwa nini usiwe mkweli? Kwa nini unataka kujichanganya? Kwani ukifanya kweli huwezi kufanya mambo yako yakaenda?
Yanaenda.
Kwani usipojichanganya huwezi kufanya mambo yako yakaenda?
Yanaenda.
Tena ndio Mungu atakuhudumia vizuri. Maana hakuna kujichanganya. Pale pa kujichanganya Mungu anasema nianzie wapi? Lakini kama hujichanganyi, Mungu anasema nianzie wapi? Yeye mwenyewe anajua cha kufanya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shangilia Yesu, piga makofi na vigelegele. Haleluya.
Amina, amina.
Hura boshaka rabu. Hebu tumalizie, ngoja tumalizie kidogo.
Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani.
Zaidi ya yote, Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani. Yaani imani Ndiyo ngao. Ukiwa na imani hakuna mshale utakao kugusa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna jamaa mmoja siku moja amechukia sana mimi nilipookoka. Hasa alipochukia, alafu kuna mahali nikajenga kibanda kule mjini. Sasa cha kufanyia biashara. Sasa yule jamaa amechukia kwa sababu mimi nimekuja tu pale, nimewakuta pale nikajenga kibanda. Sasa yule jamaa akachukia sana. Alafu kumbe amenitegeshea majini, mimi nilikuwa sijui. Akanitegeshea majini. Hasa siku hiyo napanda basi. Nilikuwa nakaa Temeke. Nikashangaa naingia kwenye basi, akaingia mtu ana visu viwili. Ananichoma navyo tumboni kabisa, vile visu vimeandikwa kiwi. Akichomeka hivi unasikia kwa cha na kingine kwa cha, anafanya kwa cha, kwa cha, anachomeka hivi. Nilitaka kutaharuki, nikasema ngoja namwangalia tu na mimi nione. Lakini visu vinaingia naona kabisa. Chwa chwa chwa. Hey. Nikasema hii kubwa yake, sema kubwa yake.
Kwa yake.
Unaona? Nikashangaa yule mtu akanichoma visu, akaona mimi nimetazama tu. Alipoona sitishiki, akaondoka. Akashuka akatoka kwenye gari. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio ile ngao ya nini?
Ya imani.
Maana yake imani pale imefanyika kuwa ngao.
Ngao.
Ina maana ningeogopa tu pale, ndio ningeishia pale.
Amina.
Kwa sababu yale ni majini yanaitwa makata. Ndio anakata kweli. Haleluya. Lakini mimi nikavumilia vile visu vinaingia na viona.
Amina.
Shwa, shwa, shwa. Nasikia kabisa kwenye ngozi. Na mimi nikaangalia tu hivi hivi, nimejikaza. Katazama tu hivi hivi. Niko kwenye daladala nimekaa kwenye siti na kuambia. Lakini kilichosaidia ni nini? Ngao ya imani.
Amina.
Ndio maana akasema imani ni ngao.
Amina.
Ina maana imani pale imenikingia. Kwa sababu najua nilichofanyaje, nilichokiamini. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema ngao ya imani.
Ngao ya imani.
Lazima uwe na imani.
Amina. Ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ambayo kwa hiyo akasema kwa hiyo mnaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu.
Amina.
Ina maana shetani ana mishale ya moto.
Amina.
Ukiwa na imani unaweza kuizima ile.
Amina.
Kama alivyoambia kwamba ukiwa na imani unaweza kuambia mlima huu ng'oka uende baharini. Lakini alikuwa hana maana ya mlima. Unaweza kuamuru chochote. Haleluya.
Amina.
Unaweza kuamuru kitu chochote. Ndio maana nikakwambia tumia sana neno. Unaweza kuamuru jambo lolote au kitu chochote kwa neno lako,
Amina.
na kikakuachia, na kikahama, na kikaondoka, na ukapata njia ukaondoka.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata kama ni kwenye biashara, tamka neno.
Amen.
Hata kama ni kwa mtoto wako, mtamkie neno.
Amina.
Mahali popote tamka neno.
Amina.
Kazi. Haleluya.
Amen.
Tunapobadilishwa, maneno yetu sisi yanaumba kitu kinakuwa kamili.
Amina.
Na ile neno linatenda ile kazi ambayo umelituma. Hulituma neno lake. Na kuambia sisi ni Kristo.
Amina.
Ina maana neno letu tunapolituma linaenda kufanya kazi iliyokusudiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako mwendo wa neno.
Mwendo wa neno. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu.
Akasema tena ipokeeni chapeo ya nini?
Ya wokovu. Na upanga wa Roho.
Na upanga wa nini?
Wa Roho.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na upanga wa nini?
Wa Roho.
Ambao ni nini?
Ni neno la Mungu.
Ambao ni neno la nini?
La Mungu.
Habari za jioni.
Nzuri kwa Yesu.
Neno limegeuka kuwa upanga. Unaweza kulitumia unavyotaka.
Amina.
Hapa ametufunulia tu kwamba na nini? Na upanga wa nini?
Wa Roho, ambao ni neno la nini?
La Mungu.
Maana yake neno lako linatoka katika Roho. Likitoka ni upanga, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Amina. Amina.
Sasa haishii tu, kwa sababu hata mimi hapa naweza kuwa nimejazwa Roho Mtakatifu, lakini nikikaa naye hivi hivi tu kama sikutoa, hawezi kutoa kitu. Sasa kile kitu unachokitoa kwa sababu ni Roho, lazima kinaenda kutenda kazi ndani yako.
Amina.
Kama ni upanga nimeutoa, ina maana unaenda kufyeka katika ulimwengu wa Roho.
Amina.
Kama ni neno la amani, linakwenda kuweka amani ndani. Kama ni neno la kusimamisha, linasimamisha. Kama ni neno la kufungua, na lenyewe linaenda kufungua.
Amina.
Mwambie mwenzako jirani, yaamini haya maneno, utaenda kufanya mambo makubwa
Jirani, yaamini haya maneno, utaenda kufanya mambo makubwa unavyowaza na unavyofikiri sivyo, lakini neno hili litaenda kutimia.
unavyowaza na unavyofikiri sivyo, lakini neno hili litaenda kutimia. Sema amina kubwa.
Amina.
Ehe.
Kwa sala zote na maombi,
Kwa sala zote, tunaona kwa sala zote na nini?
Na maombi, mkisali kila wakati katika Roho.
Ehe. Mkisali kila siku katika nini?
Roho.
Katika Roho. Hatusali tu kwa sababu tunasali. Tunasali na Roho Mtakatifu akishuhudia maombi tunayoyaomba, ili apate kututia nguvu, ili atuwezeshe.
Amina. Amina. Amina.
Mahali palipokuwa na Roho Mtakatifu hakuna kuchoka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunachoka kwa sababu Roho Mtakatifu hatukumpa nini?
Nafasi.
Nafasi. Mpe nafasi Roho Mtakatifu, hutafikia mahali umechoka. Utakuwa umelisimamia neno na neno litaenda kutenda kazi iliyokusudiwa. Kama kuna mtu aseme amina.
Amina. Amen. Mkikesha kwa jambo hilo
Mkikesha kwa jambo hilo
na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
na kudumu, sio maombi ya kwako wenyewe tu, na kuombea watakatifu wengine.
Amina.
Kaa chini kwanza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mkidumu kwa jambo yani mkidumu katika hayo.
Hilo.
Unatakiwa udumu kuishi katika hayo unayoyasikia. Nasema unatakiwa udumu kuyaishi yale unayoyasikia.
Amina.
Ukidumu katika hayo, kuna mambo utakwenda kuiona ya tofauti.
Amina.
Kuna vitu utaenda kuviona vya tofauti.
Amina.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa hujaviona utaviona.
Amina.
Kuna vitu ambavyo hujavisikia utakwenda kuvisikia.
Amina.
Unajua saa nyingine unaposikia unaweza kusema labda kama maneno matupu vile, kama maneno matupu kama maneno matupu. Sio maneno matupu.
Amina.
Ni maneno yaliyobeba kitu ndani yake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni maneno yaliyobeba kitu ndani yake.
Ndani yake.
Haya maneno ni kweli na niamini. Huu ni ufunuo. Yanaonekana ni maneno ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho sio maneno ya kawaida.
Amina.
Kwa sababu na Roho Mtakatifu anayashuhudia. Na kwa sababu anayashuhudia asingeyaachilia. Anayaachilia kwa sababu ameyaruhusu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu ametubadilisha.
Amina.
Sio sisi tena.
Amina.
Kwa sababu sisi wote tuliokuwa hapa tulikuwa tunaishi kwenye neno. Ukitoka Dar es Salaam umeishi kwenye neno. Ukitoka Same umeishi kwenye neno. Ukiwa Mbeya umeishi kwenye neno. Ina maana sisi ni wamoja na neno ni lile lile.
Amina.
Ninaposema neno, ina maana lile neno linatimia kwa kila mtu. Kwa sababu sisi wote tumenyeshwa roho mmoja.
Amina.
Na neno ni lile moja.
Amina. Yes.
Na kanisa ni moja. Na ushirika ni mmoja.
Amina.
Na sisi wenyewe ni wamoja.
Amina. Amina.
Haleluya. Ina maana kila linalotendeka iwe kwa neno au iwe kwa tendo, maana yake ni lile Mungu ambalo amelikusudia.
Amen.
Mwambie mwenzako, Mungu ana makusudi na wewe.
Amina. Mungu ana makusudi na wewe.
Haleluya.
Amen.
Mungu ana nini?
Ana makusudi na mimi.
Ana makusudi na wewe. Kuna anachotaka kukiona kwako, na wewe anataka umuone kwa jinsi ya tofauti.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu anataka akajidhihirishe kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili na wewe upate kuona kweli yule Mungu niliyekuwa naambiwa habari zake ni Mungu wa kweli.
Amina.
Ni Mungu wa nini?
Wa kweli.
Ni Mungu wa kweli. Ngoja nikwambie. Nimemwona Yesu anazunguka huko katikati ya msalaba akasema hawa wote nimewafia.
Amina.
Anazunguka pale. Akasema hawa wote nimefanyaje? Sasa kama Yesu anasema hawa wote nimewafia, maana yake hakuna lisilowezekana.
Amina.
Yote yanafanyaje?
Yanawezekana.
Yanawezekana. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mbona kuna mambo ni mengi katika ulimwengu wa roho? Kuna mambo ni mengi.
Amina.
Shika imani.
Amina.
Simama katika imani.
Amina.
Muamini Mungu.
Amina.
Muamini Yesu aliyetumwa kwako.
Amina.
Amini. Amini.
Amina.
Simama katika imani.
Amina.
Mimi ninakwambia ukweli. Simama katika imani.
Amina.
Kuna mambo utakwenda kuyafanya yatashangaza dunia.
Amina.
Yaani kuna mambo utakayoenda kuyafanya. Wapo watu hapo wana karama za miujiza, wapo watu hapo wana karama za uponyaji, wapo hapo watu wana karama za unabii, wapo manabii hapa, wapo mitume hapa.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani zile huduma tano hapa zipo.
Amina.
Kwa hiyo simamia ulichokuwa nacho.
Amina.
Utakuja kushangaa baadaye. Utakuja kufanya mambo makubwa, alafu utajiuliza maswali.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini hayo maswali hauwezi kupata majibu. Majibu yake unasema tu Yesu anatosha.
Amina.
Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Oh, kama siyo wewe.